Sawa. Leo hapa kwa Shishi Food of course umefanyika kipindi cha mgahawa na tuko na mtangazaji wa kipindi cha mgahawa kutoka Wasafi, Bilevo Bar.
Live.
Kwanza kwa nini wamekuja hapa kwa Shishi Food? Alafu mastori mengine yaendelee.
Kuja kufanyia mgahawa live kwa Shifudi, kwa Shilole ni kwanza kumsupport. Diamond alisema nendeni mkafanyie pale ili mumpe nguvu tena. Umeona bana, kwa sababu unajua amehama kutoka kule kaja hapa, kuna namna moja au nyingine atakuwa alikuwa amesheki, so tumpromote ili aweze kufanya biashara yake vizuri. So that ni maelekezo ya Diamond.
Okay, sawa.
Yeah.
Tusiende mbali Baba Levo. Leo ni siku ya moto sana leo mitandaoni. Tumeona sakata la Gigi pamoja na baba mtoto wake Mo J. Ukiwa kama msanii na Gigi ni msanii pia, ukiwa kama mtangazaji Mo J pia mtangazaji, tuambie what your comment kuhusiana na hili jambo.
Lakini kabla pia Baba Levo ni mzazi, ikumbuke hilo pia, na alishakuwa naye na mtoto nje ya familia yake ambayo pia labda ana neno labda kuhusiana na hili.
Okay. Anaishi nayo.
Okay. Mimi kwa upande wangu nataka niseme wazi. Mimi namjua Gigi, nimeona mambo yake. Gigi ni mshikaji wangu.
Yeah.
Lakini kwenye hili mimi nasimama sana na Mo J. Mo J ni mtu mpole sana. Ni mtu ambaye haongeongei sana. Sasa kinachokuja kutokea ni kwamba nimekuwa nikiona mara kwa mara Gigi akitumia page yake ya Instagram kumshambulia mume wake. Umeona bana? So kwa ushauri wangu mimi nilikuwa nadhani Mo J alikuwa anatakiwa afuate njia za kisheria, taratibu za kisheria, sio vile kwenda kumfuata nyumbani kwake na nini, hapana. Afuate taratibu za kisheria ili Gigi afungwe jela. Gigi akifungwa gerezani, akitoka mdomo utaisha. Sisi wote tulikuwa tuna midomo zaidi, tulivyofungwa jela, tulivyotoka tukaona kuna mabadiliko unayaona, unakuwa unaenda, unakuwa na break, kwa sababu usitumie nguvu ya wanamke kumkandamiza mwanaume kwa sababu wewe ni mwanamke. Hapana. Mimi najua kuna mambo huwa yanatokeaga, mtu ukiwa umezaa na mwanamke mwingine na ukawa unaishi na mwanamke mwingine, kuna kuwaga na mrushiano wa maneno. Hata mimi ilitokea hivyo, lakini wanawake zangu niliozaa nao wanajua kama Baba Levo hana huruma. Ikifika muda anaona sasa unamshambulia kwenye maisha yake, nafuata sheria, unafungwa jela. Unafungwa miaka 5, 10, ukitoka unakuta mtoto wako ameshaolewa na maisha mengine yanaendelea. That enough. Kwa hiyo Mo J kosa alilofanya ni kwenda na mke wake kwa Gigi. So huwezi kwenda kumkamata mtu tena kukuja kukuchukua nikupeleke polisi. Polisi huwa wana utaratibu wao namna ya kumkamata mtu. Nenda polisi, ripoti, andika maelezo yako, taratibu zifuatwe za kipolisi kwenda kumkamata Gigi. Umeona bwana, lakini ukienda wewe pale, kitakachotokea ni kwamba wewe ndio utajikuta unaingia kwenye kesi. Mo J asipofuata taratibu, Gigi akafungwa, na waambieni hapa, atafungwa yeye Mo J.
Kwa mpaka hapa vipi unaona?
Kwa sababu kinachotokea ni nini? Gigi atampanikisha, kuna siku atampiga, atafanyaje? Watakuja wanawake, haki za wanawake, haki za nini, atafungwa Mo. Sasa ni bora achukue hatua haraka ili Gigi aende gerezani.
Wanasema alienda na polisi pale nyumbani. Alienda na polisi pale.
Kama alienda na polisi ni right, kwa sababu polisi wana namna ya kuweza kumkamata mtu na sio mambo ya kutupiana maneno vile. Hapana. Polisi wana namna. Wewe ukishafika ukasema bwana mtu ananifanyia kosa anakaa hapa. Polisi wana namna kuweza kumchukua mtu. Kivyo vyote tu utaenda polisi wanazo mbinu za kila aina, mbinu za kukubembeleza na pia wanazo mbinu za kutumia nguvu. Polisi wana kila mbinu unayojua wewe. Watakufinya, utaenda polisi.
Lakini Baba Levo, kwa mujibu wa baadhi ya watu ambao pia wanamfuatilia Gigy Money, lakini pia wanamfuatilia Mo J na mke wake Mo J, inavyosemekana kwamba familia ya Mo J ndio imeanza kumchokoza Gigy Money, ndio maana ikampelekea akapata hasira na kuanza kuzungumza kupitia mitandao ya kijamii.
Familia ikikuchokoza unafata taratibu za kisheria. Kama ni wazazi ni nani, wanakamatwa, wanachukuliwa hatua, wanafungwa gerezani. Yaani nataka nikwambie cha msingi hapa ni kutofuata taratibu za kisheria. Usipofuata taratibu za kisheria, kinachotokea ni kwamba wewe unajikuta unaanza kufanya makosa wewe. Sijui kama unanielewa. Nadhani mwisho wa haya kuna mmoja kati yao ataingia kwenye matatizo.
Wewe ulishakaa na Mo J na kwa nini unasema kwamba Mo J ni mpole?
Sisi wote tunajuana, wasobana tunajuana na tunaona namna ambavyo wanaendesha utaratibu wao. Hata walipokuwa wako pamoja na Gigi tumekutana nao mara kadhaa na kila kitu. Yaani kwa kifupi ni kwamba Mo J Atakuwa anajuta kwa kiasi kikubwa sana kukutana na GIGY kwa sababu ya heka heka alizokutana nazo.
Okay.
So cha msingi na cha muhimu mimi namsihi msanii mwenzangu GIGY, au sio bwana? Sisi wote tuna makelele, lakini unapoona makelele yanaanza kuvutika upande wa
Anakuja na ndege yake.
Yeah.
Hem, tutonye kuhusiana na hiki Baba Levo.
Diamond ndege yake ilipaswa hiyo ishafika hapa muda mrefu sana. Lakini kilichotokea ni kwamba kulikuwa kuna taratibu ambazo zilikuwa hazijakamilika za kiserikali. Kwa mfano, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ili ndege itue hapa, ndege ya Diamond ni lazima wakaguzi kutoka hapa waende wakaikague, waifanyie wanasema inspection, waiangalie kama inafaa kwa kutua katika nchi yetu ya Tanzania na kufanya huduma hapa. Kwa hiyo ndicho kinachofanyika kwa sasa hivi.
Private jet au ndege ya abiria?
Zote mbili, kuna ana helicopter na ana ile private jet ambayo kiuhalisia ataitumia kwa ajili ya kukodishia pia watu.
Okay, sawa. Baba Levo kapumzika.
Naomba nashukuru sana.
La mwisho tumeona Sallam SK kupitia Insta, I mean, alicomment kwenye ukurasa wa Mwijaku.
Mwijaku ndo alicomment kwanza.
Alicomment kwake na akazungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo pia amekuwa na ile utaratibu wa kumtania tania, kwa hiyo ifikie pahala waweke mipaka kidogo. Labda hii ungeizungumziaje? Na wewe una utaratibu pia kuwatania tania baadhi ya mastaa na baadhi ya watu wa karibu wa kwako?
Kuna namna ya kumtania mtu asichukie. Kuna namna ambayo unaweza kumsema mtu na yeye mwenyewe akafurahia, yeye mwenyewe ambaye umemtania, na kuna namna ambavyo ukifanya inakuwa ni mbaya na ndio matokeo yake yanakuja kuwa kama haya yaliyotokea. So Salamu amefanya kitu kizuri kwamba kumpa mtu onyo ili kuepusha mabalaa mengine yasije yakatokea huko mbele.
Okay.
So it's good.
Okay,
Basi
Sawa. Leo hapa kwa Shishi Food of course umefanyika kipindi cha mgahawa Na tuko na mtangazaji wa kipindi cha mgahawa kutoka Wasafi, BABA LEVO Bar.
live.
Kwanza kwa nini wamekuja hapa kwa Shishi Food? Alafu mastori mengine yaendelee.
Kuja kufanyia mgahawa live kwa Shishi Food, kwa Shilole ni kwanza kumsupport. Diamond alisema nendeni mkafanye pale ili mumpe nguvu tena. Umeona bana, kwa sababu unajua amehama kutoka kule kaja hapa, kuna namna moja au nyingine atakuwa alikuwa ameshake, so tumpromote ili aweze kufanya biashara yake vizuri. So that ni maelekezo ya Diamond.
Okay, sawa.
Yeah.
Tusiende mbali Baba Levo. Leo ni siku ya moto sana leo mitandaoni. Tumeona sakata la GIGY pamoja na baba mtoto wake Mo J. Ukiwa kama msanii na GIGY ni msanii pia, ukiwa kama mtangazaji Mo J pia mtangazaji, tuambie what your comment kuhusiana na hili jambo.
Lakini kabla pia Baba Levo ni mzazi, ikumbuke hilo pia, na alishakuwa naye na mtoto nje ya familia yake ambayo pia labda ana neno labda kuhusiana na hili.
Okay, mimi kwa upande wangu nataka niseme wazi. Mimi namjua GIGY, nimeona mambo yake. GIGY ni mshikaji wangu. Lakini kwenye hili mimi nasimama sana na Mo J. Mo J ni mtu mpole sana. Ni mtu ambaye haongeongei sana. Sasa kinachokuja kutokea ni kwamba nimekuwa nikiona mara kwa mara.